Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie na eneo la barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa jimbo la Ngara tuna barabara tulioahidiwa muda mrefu sana kwa zaidi ya kipindi cha miaka 15 iliyopita na serikali haijaanza ujenzi. Na hii ni barabara ya kutoka Murugarama kwenda Rulenge kwenda Tembo Nikeli kwenda Kumbuga mpaka Nyakahura. Barabara hii serikali imeahidi kuitengeneza kwa kiwango cha lami. Wananchi wameshafanyiwa tathmini lakini fidia haijatoka. Naomba nisimame hapa Mheshimiwa Naibu Spika. Wananchi wamesubiri sana. Kwa unyenyekevu mkubwa naiomba serikali ihakikishe inakwenda kulipa fidia kwa sababu wananchi wamesubiri na wamechoka. Lakini mkandarasi ambaye ameshapatikana sasa awezeshwe, apewe fedha, aende aanze kujenga ile barabara kwa kiwango cha lami. Wananchi wangu wamesubiri sana Mheshimiwa Naibu Spika. Na kuna mbunge alisema mpaka pigane ngumi humu bungeni ndipo mjue kwamba barabara inatakiwa kujengwa. Kuna mbunge alisema mpaka aje bebe siwa hapo aondoke nayo yeye nje ndipo mjue barabara inataka kujengwa. Na mimi nasema mpaka nipige sarakasi hapa mezani ndipo mjue wananchi wangu wanataka barabara. Au nilale hapa mezani ndipo mjue kwamba wananchi wangu wanataka barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, hizi barabara ambazo zilishaahidiwa na zikawekwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu zipewe kipaumbele. Na barabara ile Mheshimiwa Naibu Spika inakwenda kwenye eneo ambalo tunachimba madini ya nikeli. Kama barabara hii haitajengwa, nikeli inachelewa kuchimbwa. Na sasa hivi kwa taarifa yenu ni kwamba wale waliokuwa wanasubiria madini ya nikeli wamegundua sasa hivi kuna kemikali wanazitoa kwenye chumvi. Huenda tukiendelea kuchelewa chelewa nikeli yetu wakaiacha, kwa sababu walichokuwa wanakitafuta kwenye nikeli sasa hivi wameanza kukipata kwenye chumvi. Hivi tunavyozungumza, Wachina waliokuwa wanachimba madini ya lithium hapa Dodoma wametelekeza makarasha, wametelekeza magari, wamekimbia kununua chumvi na kwenda kufanya extraction ya kemikali walizokuwa wakizihitaji kwenye madini ya kimkakati. Inafika mahali kama taifa tunachelewa kufanya maamuzi, tuwekeze kwenye ile barabara, nikeli ianze kuchimbwa, tuuze nikeli, fedha iendi kajenge barabara na mahali kwingine ambako hakuna barabara za lami. Mheshimiwa Naibu Spika, kupanga ni kuchagua. Namuomba kakaangu Bashungwa anisaidie hii barabara ianze kujengwa, hakuna namna. Vinginevyo tunapoendelea kuchelewa kufanya maamuzi ndivyo hivyo ambavyo tutapitwa na fursa zitatupita.